Suala jingine linasema mwanamke anasema alifanya tendo la ndoa na mumewe wakati wa usiku. Baada ya kumaliza akajipumzisha, halafu akienda kujinadhifisha chooni na akakuta kwamba ameshapata siku zake za hedhi. Kwa hivyo anasema vipi ajitoharishe janaba hali ya kuwa tayari ni wakati wa hedhi? Jawabu ni kwamba madamu imeshamjia hedhi, basi hana ulazima kabisa wa kuoga, atajinadhifisha kujinadhifisha kwa kawaida, na akitaka kuoga kwa ajili ya unadhifu vile vile hapana neno, lakini anakuwa hawezi kutoharika madamu yumo katika hedhi. Kwa hivyo atasubiri mpaka amalize hedhi yake, halafu anaoga josho moja tu na ananuia kujitoharisha kutokana na janaba pamoja na hedhi. Na ipo kauli kwamba aoge mara mbili, mara moja ni kwa ajili ya janaba na mara ya pili ni kwa ajili ya hedhi. Lakini kauli ambayo ina nguvu zaidi, ambayo inategemewa katika fatwa kwetu, ni kwamba josho moja linamtosha, naoga mara moja, lakini ananuia kwamba anajitoharisha kutokana na janaba pamoja na hedhi. Wallahu.